Hapa Kidimbwi tuko na MoccoGenius, most favorite musician anayefanya vizuri sana. Ukitaka kuwa na musician pia ni producer mkubwa sana hapa Tanzania na wengi mnajua mnamfahamu. Bwana MoccoGenius, mambo vipi?
Bwana, mambo vipi kama kaa?
Kama kawa unyama mwingi.
Poa kabisa.
Bwana, heshima yako kwa zamani kakaangu.
Asante sana.
Asante sana. Bwana, naona umependeza MoccoGenius. Hapa ngapi? Hapa nani huyo?
Hizi bwana mwenyewe tu yaani ni vitu ambavyo tayari vipo nyumbani. Kwa hiyo nimeselect na kutaka nivivae nimevaa.
Bwana MoccoGenius, muziki wako unaenda vizuri sana. Congratulations kwenye hilo hapo. Na tunaona watu wengi challenge, nimefuatilia challenge nyingi TikTok hata Instagram naziona ndani na nje ya Tanzania. Ni kitu gani ambacho unakifikiria sana wakati unaandika utunzi, kuproduce beats na mpaka kukamilisha kila kitu?
Na nadhani sana sana hiki ambacho tunakiona mimi ndo mara nyingi nakikusudia kuona namna gani naweza kumfikia kila mtu, kumgusa mmoja mmoja. Kwa hiyo najitahidi sana kufanya utunzi mzuri, uimbaji mzuri, melody nzuri, kuweka usasa pia kwenye muziki ili kukonga pia generation ambayo tuko nayo. Unajua generation zina change sana. Kwa sababu kuchanganya usasa wa sasa hivi na uzamani wa muda mrefu wewe kupata hiki ambacho tunakipata. Kwa hiyo nashukuru mimi pia kuona watu wanapokea muziki kwa uzuri, wanapenda, wanaenjoy. Yeah.
Bwana, naona sasa hivi umebezi sana kwenye mziki wa kwako, lakini hata kwenye kuproduce pia una produce. Je, hichi kitu hakikuzuii wewe kwenye kazi zako labda kuproduce wasanii kazi zao?
Hapana, haiwezi kunipunguzia kwa sababu mi production ndo karama yangu kubwa. Kuimba pia naimba, lakini nadhani kwenye production bado na hiyo experience ya muda mrefu pia, na kwa sababu ni ujuzi ambao huwezi kuondoka kichwani. Kwa hiyo itabaki pale pale, nipunguzie kitu, naweza kuhandle, nafanya huku, nafanya na huku, naweza kujigawa kwa ufupi. Kwa hiyo nadhani vyote vinawezekana.
Bwana, mashabiki wanasema bwana MoccoGenius unajipendelea sana. Ukiangalia kuna nyimbo hii ambayo umefanya na Marioo, imeenda mjini. Remix ya umetoa single ya kwako lakini ukaja kufanya remix na Nandy pia imeenda mjini. Unaona kama vile unajipendelea sana wewe kuliko wengine.
Kwa mfano mimi ngoma yangu na Nandy, production imefanya Mr. LG. Kwa hiyo Mr. LG amenipendelea, sio mbaya. Production ya wimbo wangu mimi na Marioo nimefanya production mwenyewe, lakini pia mara nyingi ukifanya kitu kibaya utasikia unasema mganga hajigangi. Ukifanya kitu kizuri unajipendelea. Sasa hatujui tusimame kwenye mganga au hajigangi au tujipendelee, lakini yote kwa yote unajua lengo ni kutengeneza muziki mzuri, mashabiki waende wakasikize muziki mzuri wa enjoy, sio kitu kingine chochote. Kwa hiyo kama unaweza kuwafanya watu wakakonga nyoyo zao, wakaenjoy, wakafurahi, wakafanyaje, hiyo ndio lengo sana sana. Kwa hiyo mimi nafurahi nikisikia mtu anasema umejipendelea, maana yake anachomaanisha muziki umekuwa mkubwa. Kwa hiyo
Okay, nataka mashabiki wanatamani kujua kwamba kwenye hii remix ambayo umefanya na Nandy, ni nani ndo alikufuata au mwenyewe kama ulimfuata kama sister yako, bwana sister, tufanye jambo fulani kwenye hii remix?
yaani haikuwa kufuata moja kwa moja, lakini kwa sababu tunajua sisi huwa tunafanya session mara kadhaa. Kwa hiyo maongezi yalikuwa kwenye session yetu, lakini kwenye kuanza Nandy alihitaji, mimi ndo nilihitaji awepo kwenye wimbo wangu. Kwa hiyo kwa sababu unajua Nandy amefanya vizuri kwa muda mrefu, ni mwimbaji, mimi sio mwimbaji, mimi nimekuja tu katikati. Kwa hiyo lazima kuna wakati nishirikishe watu ambao wapo kwenye mchezo, wanajua mchezo, wana experience, wanaweza kukushauri mkaimba, lakini pia wana fan base kubwa. Kwa hiyo mimi ndo nilihitaji kufanya naye.
Okay. Hapo nimefurahi na watakuwa pia wameweza kufurahi. Bwana, Hello ni current music yako ambayo umeweza kuachia sasa hivi na imekuwa ina theme tofauti tofauti sana. Hata kwenye hichi kipindi cha Valentine watu wametumia sana kupiana nanilia maladha ya mapenzi, kadi nini. Watu wanatamani kujua utunzi wa Hello, ulifikiria nini mpaka ukaamua kukaa chini kuandika Hello? Ni kitu gani ambacho kimekushawishi wewe kuandika hii nyimbo?
Mimi huwaga naangalia sana kusema kweli mahusiano tu ya watu.
Yako na Nicole eh?
Ya watu, washikaji zangu ambao wanaenjoy mahusiano yao. Unajua zile, lakini pia moment ambazo watu mara nyingi wanazipendaga na ndio vitu ambavyo mimi nimeviimba sana kwenye wimbo wa Hello. Lakini pia nashukuru kwa mapokezi kwa sababu umepokelewa vizuri, watu wanapenda wimbo, wana enjoy muziki, kwa hiyo mimi nafurahi kuona hivyo. Yeah.
Bwana, kuna swali jingine bwana, watu wanatamani kujua wewe na Nicole vipi? Imekuwaje sasa hivi?
Hamna kitu kimekuwa kwa sababu nadhani vilivyokuwa kutoka mwanzo ndivyo mpaka sasa hivi.
Yuko mpaka sasa hivi?
Vile
Lakini tunaona kabisa Nicole sasa hivi anamposti mtu kwenye gari, anamuita daddy, mapesa kibao.
Yeah, ni sawa. Ni sawa. Sasa yeye akimposti mtu ambaye ni daddy, mimi sana kwa shemeji yangu, si ndio?
Kwa sababu toka mwanzo mimi nasema yule sio, hatujawahi kuwa kwenye mahusiano, si ndio?
Lakini kuna zile video zile kabisa za mahaba zile ukiwa mna rekodi kwenye nyimbo pale tunaona kabisa face to face zile za kimahaba pale.
Ni kawaida kwa sababu ni sehemu ya kazi, na mara nyingi sisi tumekuwa tunaonekana sana kwenye promotion za nyimbo, kwa sababu ni kazi, hajawahi kuwa mahusiano. Kama hivyo ambavyo hata nilikuwa nasemaga mara nyingi yeye huenda na mahusiano yake mengine ambayo labda hata wewe hujui, lakini kwa bahati nzuri sasa hivi sasa nimekuwa kidogo, nadhani ile swala la nani na nani unajua kidogo inakuwa rahisi kwa sababu maelezo yamenyooka kwamba unaona hata kesho tena ukituona ujue kabisa kwamba hii ni kazi ya mahusiano yapo kwenye engo nyingine. Kwa nadhani watu waendelee kuenjoy muziki mzuri, ataendelea kunisupport kama mshikaji wake, tuko pamoja kama mshikaji wangu, lakini mahusiano sio mahusiano.
Nicole ni rafiki yako kwa muda mrefu sana. Mtu akikwambia mbu muelezee Nicole ni mwanamke wa namna gani, kwako wewe kama MoccoGenius utamuelezea vipi Nicole?
Mzuri, kwanza muonekano kila mtu anamuona, lakini pia very smart, ana akili sana, ana mapenzi, anapenda kufanya kazi, anajituma, anajali pia. Kwa hiyo
Kuna kipindi alienda kutengeneza shape. Je, ushawahi kukaa naye chini kwa mshauri bwana katika ile mazingira kwenda kureshape shape yake pale?
hiyo mimi sijui kusema kweli, mimi sijui
Sasa ni mwanao Mocco Genius.
yaani sijui hivyo vitu viko nje ya, nadhani viko nje ya uelewa wangu. Sijawahi kujua masuala sijui ya ufanyaji au mambo yenu nyinyi bwana wanawake mix. Hapo siwezi kuingia kidogo.
Okay. Tutegemee collab kutoka kwa MoccoGenius na msanii gani wa nje? Usiniambie ni secret kwa sababu nilishawahi uliza hii ukaniambia bwana tungojee secret. Lakini mashabiki wanazidi kuuliza bwana MoccoGenius tayari sasa hivi ushateka soko hapa Tanzania. Vipi huko nje? Tunatarajia nani utafanya naye?
Ngoma ziko nyingi kusema kweli, nimesha record baadhi ya nyimbo na wasanii wengine, lakini nadhani kwa sasa hivi tufocus kwanza na Halo na Hello, vitu vingine vizuri vingi vinakuja. Video ya Hello pia iko njiani inakuja. Swala la collab ya nani nje na yani nisha record kwa sababu na collab kama tatu za East Africa. Sijavuka sana mbali, lakini tunaanza kwanza na majirani zetu.
Mdogo mdogo ndo mwendo.
Yeah.
Baba, nikushukuru sana. Okay. Bwana, nilikuwa na MoccoGenius hapa, tumepiga story moja mbili tatu. Najua ulikuwa unatamani kujua vinavyoendelea na tena ameshakwambia tusubirie kazi za hapa hapa East Africa, alafu tutakuja kuvuka ng'ambo. Hello, ndio ya kwake sasa hivi imeweza kuachiwa. Bwana, mimi naitwa GermanTheLanas Voice na hii ni ya kwako.